Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunaona hizi roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ni kitu ambacho kinatawala sana, hasa katika hizi nyakati za mwisho. Nyakati hizi ambazo unakuta mtu aliyesimama ameanguka, aliyekuwa mtumishi mkubwa amerudi nyuma. Unaona kabisa mtu ambaye alikuwa akijihusisha na mambo ya Mungu kwa ukaribu, hata watu wengine walikuwa wanamwangalia yeye, lakini amedanganywa, amerudi nyuma. Sasa roho zidanganyazo zinatoka kwa Ibilisi mwenyewe, kwa sababu maandiko yanamtambulisha shetani kama baba wa uongo. Kwa hiyo chimbuko la roho zinazodanganya zinatoka kwake. Angalia hata Adam na Hawa walipokuwa katika bustani ile ya Eden walidanganywa. Yaani shetani anamuuliza yule mwanamke, anamuuliza eti hivi ndivyo mlivyoambiwa na Mungu ya kwamba msile cha matunda katika bustani hii? Anaanza kutafuta namna ya kumdanganya. Halafu yule Eva anasema hapana, matunda yote tunaruhusiwa, kasoro matunda haya haturuhusiwi. Anasema hapana, mnaweza mkayala. Unajua Mungu anaona mkiala mtafanana yeye, na kwanza sio mbaya. Anaendelea kuwadanganya. Kwa hiyo yule mwanamke anakubali kudanganyika, anachukua tunda lisiloruhusiwa katika mti usioruhusiwa, anaula. Halafu mara baada ya kudanganya hatumuoni tena shetani pale. Tunaona sasa visa vinakuja, tukio la Mungu na huyu aliyedanganywa. Lakini kipindi anadanganywa shetani ndio alikuwa kinara. Sasa roho zidanganyazo huwa zinaondoka, zinaoperate hata hivi leo. Zinakudanganya, zikishamaliza zinaondoka, unabaki wewe na Mungu. Na ndio maana tunakuta kuna watu wengine wameondoka, wameacha imani. Maandiko yanasema roho zinavyodanganya, kipindi hiki cha mwisho kitakuwa kuna watu, wimbi kubwa la watu kuacha imani, wakifuatisha ama kuzisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Kwa hiyo kuna namna ambapo roho za kudanganya zitakuja, zitakudanganya tu kwa habari ya imani yako. Zitakwambia hivi, kwani wewe toka ulipoanza kumuomba Mungu umefanikiwa nini? Yanaanza kudanganya. Hivi wewe kuna haja ya kuwa Mkristo? Kuna haja ya kuendelea kuokoka? Hivi kuna haja ya kuendelea kutoa sadaka? Kuna haja ya kuendelea kwenda kanisani? Hivi kuna haja ya kuendelea kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana? Hivi kuna haja ya kuendelea kusoma neno? Ni roho zinazodanganya. Lakini nimekuwa nikifanya huduma kwa watu wengi sana ambao wamerudi kwa ajili ya kuhudumiwa, lakini wamepata madhara makubwa kutokana na roho zinazodanganya. Ukimuuliza ilianza lini, ananiambia, anasema hivi, mara baada ya kuacha kuhudhuria kusikiliza hizi ibada za Anza Siku na Bwana kwenye grupu hili la WhatsApp, ndipo mateso yalipoanza. Na huyu mnamuuliza, he, vipi wewe? Anasema mara nilipoacha kutoa fungu la 10 ndio umaskini na biashara yangu ilipofia. Unamuuliza, kwani hujui umuhimu wa kutoa fungu la 10? Anasema najua. Ulikuwa unatoa? Ndio nilikuwa natoa. Ilikuwaje? Ah, bwana we, yaani sijui ilikuwaje. Ah, sio kwamba ilikuwaje, kuna namna shetani alimdanganya huyu mtu, akamwambia hivi, haina shida. Na jinsi ilivyo ni kwamba adui akikudanganya leo ya kwamba usitoe fungu la 10, uharibifu hauji leo, anakuacha kwanza ili akusikilizishe kwamba inawezekana kabisa ukaacha kutoa fungu la 10 na ukaendelea kufanikiwa. Lakini mara baada ya kuwa amemaliza kazi, kwamba umeshaingia moja kwa moja huwezi kutoa fungu la 10 tena, na umeshafarakana na Mungu wako, ndio anaondoka. Akiondoka unabaki wewe na Mungu. Roho zidanganyazo mara nyingi zinakudanganya. Mara baada ya kuondoka shetani, unabaki wewe na Mungu, na unajikuta una maswali ya kujibu mengi kuliko unavyofikiria.
Lakini aliyekusababisha hayo maswali hayupo wakati huo. Roho zidanganyazo ndio kitu ambacho tunapigana nacho sasa. Roho zidanganyazo. Angalia wangapi wanatamani kuomba, ni wengi, lakini mara unavyotaka kuanza kuomba unakuta kuna uzito unakuja, ama unatamani kusoma neno kuna uzito unakuja. Ukitaka kupigana nao na kuambia utasoma baadaye, utaomba baadaye, usifanye sasa hivi, upo muda, utatulia. Unajikuta mtu anadanganywa na roho zinazodanganya na anakubali kudanganywa. Unakuta kuna mtu mwingine anadanganywa, anaambiwa muda huu wa kazi, uko kazini, umeajiriwa, huwezi omba, utaomba ukifika nyumbani. Lakini kuna nyakati unaenda washroom, unakaa, hamna mtu anayekupangia uongee nini huko ndani, kimya kimya. Unajikuta uko huko, ungeweza kuiliitia jina la Bwana kwa maneno mawili matatu, ukamsifu Mungu kwa maneno mawili matatu, lakini hamna mtu anayeweza kugundua ya kwamba hapa anadanganywa. Kuna nyakati za break, bado adui anaweza kukusemesha kwamba hizi nyakati za break, pumzika, utaomba ukiwa peke yako. Kwa hiyo unajikuta kuna nafasi adui anadanganya. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia, nasema unajua inatakiwa maombi yawe ni endelevu. Unavyotembea unaomba, unaomba. Usio unatafuta occasion za kuwa sehemu ndio uombe. Endelea kuomba. Akawa anasema haiwezekani. Nikamwambia inawezekana. Nikamuuliza kwa nini haiwezekani? Alinieleza sababu ambazo ndani yake nilijua kuna adui anamdanganya. Sasa sikia, nataka leo niende kuomba kinyume na roho zidanganyazo. Kuna watu wengi wamedanganywa. Kuna wengine wachumba walikuja, Roho wa Bwana akawaelekeza akasema huyo sio sahihi, na bado akaingia. Ukaenda ukafanya uliofanya, na tayari saizi unajikuta maisha yako yameharibika. Lini maisha yaliharibika? Siku uliodanganywa na roho zidanganyazo. Saizi shetani yuko wapi? Yule aliyekudanganya kwa sauti nyororo, saizi anakuzomea. Anaambia check, umepata ujauzito kabla ya ndoa. Anakuambia check, angalia umekaa na mwanaume umeachwa. Anakuambia check, mwanaume wako aliyekuwa mzuri saizi mbaya, ama mke wako aliyekuwa mzuri saizi mbaya. Lakini roho zilimdanganya mtu akaingia kwenye uharibifu. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba shetani ni baba wa hila. Amebeba uharibifu. Uharibifu kwake ni ibada. Kilio chako kwake yeye ni furaha. Kwa hiyo ni lazima tupinge adui, tumpinge shetani. Maandiko yanasema naye atakaa mbali. Nataka twende mbele za Mungu tumuombe Bwana kinyume na roho zinazodanganya, roho zidanganyazo. Na kama kuna namna adui alikudanganya, ni wakati wa kurejea tena kwa Bwana na kumwambia Mungu, naomba nianze upya. Kama ulidanganywa kwenye kusoma neno, kawa usome tena neno, mwambie Mungu nataka kuanza upya. Kama ulikuwa haufanyi maombi, unafanya kwa kustruggle, mwambie Mungu nataka kuanza upya. Kama ulikuwa hautoi sadaka wala mafungu ya kumi, mwambie Bwana Yesu nataka kuanza upya. Kama ulikosea kwa namna yoyote uliambiwa usifanye, lakini ukafanya ukaingia kwenye uharibifu, bado kuna nafasi ya kumwambia Bwana Yesu naomba kuanza upya. Kuna namna Mungu anaweza kaanza upya na wewe. Nataka tuende tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema katika ibada hii ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Mungu uliye hai, unayetutenga na roho zidanganyazo katika ulimwengu wa roho. Tumedanganywa kwa muda mrefu, e Bwana, watoto wako wamedanganywa. Wengi wameingia kwenye shida kwa ajili ya udanganyifu wa nguvu za giza. Wengi wamedanganywa na hila za uharibifu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na uchawi, roho chafu za kishirikina, hila za adui, nguvu za giza, madhabahu za uharibifu. Ninazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa hila za adui kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha nguvu za giza kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na siku njema. Na unaweza ukatoa sadaka yako ya kuenda kinyume na roho zidanganyazo, ama kutaka kuanza upya, ama kuikamilisha ibada yako, ukatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo. Unaweza ukaachilia kwa ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako katika namba 0686 95 30 30, au 0625 95 30 30, au 0713 84 21 23, au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.